The Playlist.
Tambwe.
Ehe. It feels good to be here and I got Shaa kwenye show like Baba the Playlist. Kabla hajaanza kushare list ya ngoma tano nazikubali back to back, ngoma mbili ambazo leo nizibonyeza ilikuwa ni Pambazuka pamoja na Zamu Yangu.
Oh yeah.
Let's talk a little bit kuhusiana na Pambazuka. Ukisikia ngoma kama hiyo Pambazuka, inakukumbusha vitu gani?
Pambazuka inanikumbusha kwanza ndo mara yangu ya kwanza kufanya kazi na AY.
Oh yeah.
Na ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya kazi na msanii mkubwa, lakini hakuniumiza kichwa. Umesoma, yani nikimaanisha kwamba alijishusha kwenye level yangu kwa uwezo wangu.
He's always humble.
Yeah, he was humble.
He's always humble. Yeah.
Alinisaidia mpaka the hookup ya the video ambayo ilikuwa ni Ogopa kama sijakosea. Yeah, kwa hiyo ndo ninachokumbuka haswa haswa kwamba alikuwa ni msanii mkubwa lakini alijishusha kwenye level yangu.
Yeah.
Ndio.
Alright, kitu kizuri sana iko na imesikika pia Zamu Yangu na Fid Q. Ina memory gani pia?
Oh yeah. Memory ya Zamu Yangu na Fid Q ni nzuri kwamba ilikuwa ni kazi tayari nishaifanya pale kwa Marco, nilikuwa nishaitoa mpaka video.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Fid Q akaja akaisikia, akaipenda, akasema oya Marco, hebu nitengenezee kinafasi kidogo hapo niingize verse.
Uh-huh. Pale mwisho.
Akaingiza verse.
Alikuwa na njaa namna hiyo.
Aliipenda kihivyo. Kwa hiyo mimi nilipokuja pale studio nikaambiwa hebu sikiliza kwanza hii hapa alichofanya Fid Q, unaonaje ukitoa hii kama ndo the audio.
Oh yeah.
Kwa hiyo niliposikia nikaikubali kwamba msanii mkubwa kama Fid, it was a surprise.
Oh, so ilikuwa surprise.
Hata hatukuipanga, hata sikujua kwamba atakuja kurekodi, atakuwepo studio siku hiyo.
Oh yeah. I like that.
Ilitokea tu, kwa hiyo nimefika nikakuta ameingiza the vocal immediately, nikasema twende tuitoe.
Kwa kakubali hiyo iende kama ilivyo, right? I like that. Bana Fidi pia alikuwa na njaa katika ngoma ya Zamu Yangu kumbe. I like that, I like that, I like that.
Eti alikuwa na njaa.
Alisikia akasema damn, anataka kujump kwenye huo mkono.
Alitisha sana.
Yes, niliwahi kusikia story kwamba AY iliwahi kuwa manager wako.
Ndio. Ndio.
Na bado unaendelea kufanya naye kazi as in manager au ni aje ni aje?
AY nilisainiwa mkataba wa management kitambo chini ya Unity Entertainment. Kama sikosei ilikuwa mwaka 2004 mpaka elfu mbili na, I mean, elfu mbili na, sorry, 2009 mpaka 2010, 11 kama sikosei.
Oh yeah.
If my memory serves me right. Yeah. Kwa hiyo kipindi hiko ndo ilikuwa ndo management walikuwa wananisimamia kusambaza kazi, kufanya kazi, kubook kazi.
Oh yeah.
Lakini kwa wale wote ambao wananifahamu au wamekuwa wakinifuatilia, mimi ni mtu ambaye napenda kujaribu mikono tofauti, vichwa tofauti ili vinitoe from point A to point B, from point B to point C.
Yes.
Kwa hiyo nilisimamiwa na Unity Entertainment. Baada ya Unity Entertainment ndo nikaja chini ya usimamizi wa management wa Mkubwa na Wanae.
Oh yeah.
Baada ya hapo ndo now finally niko chini ya management yangu mimi mwenyewe SK Music.
SK Music.
Ndio.
I like that, I like that, I like that.
Ndio.
Tumeona watu, baadhi ya wasanii walikuwa na ule wasiwasi kusimamiwa na msanii mwenzako ni kama issue hivi. Kwako ilikuwaje?
I can understand ni issue kwa sababu kama wewe mwenyewe ni msanii unakuwa unajipa kidogo kipaumbele. Unajiprioritize wewe mwenyewe, lakini kwangu mimi nahisi kwa sababu muziki naofanya mimi ni tofauti na wasanii ambao nataka kuwasign au nimewasign, nahisi itakuwa ni rahisi zaidi kwangu mimi kuliko ningeamua kwamba hata mimi mwenyewe ni msaini msanii wa kike ambaye anafanya sound ninayofanya mimi.
Oh yeah.
Unaona, ningekuwa kama vile mimi mwenyewe najifunga kamba, umesoma.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo nahisi wasanii wengi wanakuwa skeptical au wanaogopa kusimamiwa chini ya msanii mwingine kwa sababu ya mentality hiyo kwamba atajipa yeye priority, ela ikiingia atashoot kwanza yeye video, unaona, featuring atajihook up yeye kwanza kabla yangu mimi, unaona.
Alafu yeye atamficha. Oh yeah.
Kwa hiyo atajipendelea, lakini ni kitu ambacho kusema za kweli sidhani kama ni kweli, haswa haswa kama ukijipanga kibiashara.
Oh yeah. Atajipendelea.
I mean, look at Diamond, amesign wasanii wake na anawapa priority, umesoma.
Oh yeah.
Look at Navy Kenzo, wana wasanii wao na wanawapa priority, unaona. Kwa hiyo it's a myth, lakini ninaelewa vile vile kwa nini watu wanakuwa wanafikiria hivyo.
Yes, yeah. Oh yes.
Ndio.
Umepita katika hizo management nyingi hapo mpaka sasa hivi kuna SK Music. It's a good step.
Ndio.
Lakini kupita kote huko kulikuwa na matatizo mpaka kufika kwenye SK Music au ilikuwa ni mkataba unaisha?
Of course. Hakuna safari ambayo iko smooth.
Oh yeah.
Unaona, ups and downs zilikuwepo nyingi sana sana, lakini
Oh yeah. Yeah, kutoka kwa Ambwene mkubwa mpaka SK.
yani nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila move nilo make ilinifikisha nilikotaka Kufika.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo nilivyokuwa chini ya Unity Entertainment nilitaka kwamba nifike sehemu fulani na ikanifikisha hiyo sehemu.
Oh yeah.
Nilipokuwa chini ya Mkubwa na Wanaye nilikuwa na malengo haya na wenyewe wamenifikisha hiyo sehemu to a point where mpaka mimi mwenyewe sasa hivi naweza kujisimamia mimi mwenyewe.
Oh yeah.
Unaona, kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba despite all the ups and downs, kulia kushoto, mwisho wa siku nimefikia kwenye my target goal ambayo ilikuwa ni kujisimamia mimi mwenyewe na kuwa na my own company.
Oh yeah, I like that.
Ndio.
Kama nitakuwa naelewa vizuri na correct me if I'm wrong. Kupitia management ya Ambwene ilikuwa ni kuteka soko la East Africa na kupitia Mkubwa na Wanae ilikuwa ni kuteka soko la nyumbani local, right?
Ndio. Ndio, umesoma.
Oh yeah, I got that right.
Umesoma.
Na SK Music target yake ni nini?
Nini?
SK Music.
SK Music target yake kusema za kweli haswa haswa sio tu for the benefit yangu mimi, kwamba mimi I'm not saying kwamba nimeridhika au nini.
Oh yeah.
Sawa, mimi I will continue to do music mdogo mdogo, lakini my biggest focus is kusign wasanii, giving back to the community.
Oh yeah.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilivyotoka kama Shaa, kusema za kweli nisinge kuwepo hapa bila support ya management.
Oh yeah, very true.
Kwa hiyo ningependa na mimi mwenyewe kutoa that opportunity kwa msanii mwingine kwamba na mimi mchango wangu kwenye soko letu uwe kwamba Shaa alifanya mziki, akaanzisha kampuni hii, akamtoa mtu kadhaa kadhaa kadhaa, akamfikisha hapa mpaka sound yetu ya nyumbani ikavuka mpaka huu mpaka ule.
Oh.
Kwa hiyo that is the main focus ya SK Music.
SK Music.
Ndio.
Yeah, lakini kumekuwa na promise na kumekuwa na maswali watu wanajiuliza like ulitangaza kuna wasanii wawili actually, mmoja alikuwa anatoka Tanga na mwingine hapa Bongo.
Yeah, moja Tanga, mwingine hapa Bongo.
Hizo move hazijatokea na tuliona kwamba msanii mwingine ni kama vile ameshasainiwa tena WCB.
No,
Jamaa amewahi.
hizo move nilisema inshallah ni mipango ya mwaka 2017 mwakani.
Inshallah.
Unaona, kwa sababu kabla haija happen msanii mmoja ni kwamba tu mi mwenyewe SK Music ilikuwa bado haijakaa vizuri paperwork wise kwenye makaratasi.
Kabla haija happen. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia either unaweza ukavumilia ama endelea tu to the next move, unaona. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa najua, alinitaarifu clean, alisema nimeongea na mama yangu ameniambia nikutaarifu.
Oh yeah. So ulikuwa unajua, you were aware.
Nikamwambia tena yani usiache hiyo opportunity ikupite, kwa sababu wasanii wengi wamekaa mlangoni wanasubiria huo mlango ufunguke.
Oh yeah.
So jump on it.
Yeah, alafu ndio umeipata.
Yeah, kwa hiyo yeye akaichukua.
Oh yeah.
Yule wa Tanga mtamsikia kama nilivyosema inshallah 2017, na mipango mingi sana.
2017.
Mwenyezi Mungu anipe uhai na afya tu.
All right.
Ndio.
I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, you can drop your SMS kwenye 0762812406. Mimi ni the baddest boy, Omari Tambwe, Tara Beach, Dar es Salaam. You already know. Hold it down mpaka 8 kamili mchana. I got the beautiful, the sex, the mnaitaga bold pia ya. Shaa kwenye show la Kibabe The Playlist. Anabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao, so you gotta be right there. Shaa, right about now unaenda unabonyeza mdundo gani wa kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Okay, in no particular order.
Yeah.
Manake umeniumiza sana kichwa.
In no particular order.
Nimeamua kuchagua nyimbo ambazo kusema za kweli sasa hivi ndo ziko sana kwenye my playlist ya kwenye gari na ya kwenye simu.
Oh yeah. Oh yeah.
Labda nifungue dimba na kazi ya J Carpri, Reverse It.
Oh yeah. Reverse it.
Yeah.
R.I.P. J Carpri. Reverse it.
Reverse it, rewind it.
You already know. J Carpri. Yes, R.I.P.
Ngoma balaa sana.
Kali sana. You already know, boys and girls, ladies and gentlemen, niko na Shaa kwenye show la Kibabe The Playlist. Sita mimi the baddest boy, Omari Tambwe, The Playlist 100.5 Times FM, hold it down, huh? Shaa. You like that, huh?
I like that.
Oh yeah. There was a time niliwahi kusikia kwamba ulitaka kuswitch pia kwenye taarab.
Ndio.
Yeah, lakini haija happen hiyo. Hujaona kwamba soko la taarab halipo tena au what's up?
Wala
Au na yenyewe ndo 2017?
ni mipango tu, na nikipata the right song, the right mtunzi, why not? Tena it's so funny unaniuliza kwa sababu kuna mtu hapa ndo alikuwa ana chat na mimi kuhusu issue hiyo hiyo kwamba unakumbuka ule wimbo wa taarabu ulitaka, sijui kuna mtu nimempata hivi na hivi na hivi.
Yeah. Oh yeah.
So ni mipango tu kwamba nikipata the right song mtaisikia. Mimi sichagui, sibagui Omi.
Oh yeah. Oh yeah.
Unaona, mziki nikiupenda, mziki mzuri nitafanya.
You just go with the flow.
I go with the flow.
Inamaanisha kwamba miziki mingine utaipiga chini au ni aje ni aje?
Not really, kwa sababu kama kuna kazi tayari ambayo I'm planning for it to be the next release, sio Bongo Flava, naweza kusema labda ni dancehall rhythm R&B
Oh yeah.
Kind of thing.
Kind of thing, unaona? Kwa hiyo ni style tofauti kabisa, lakini haimaanishi kwamba nikitoa sound hiyo ndo sitajaribu taarab ama sitajaribu hata gospel, huwezi kujua.
Oh yeah. Oh.
There's a way you can make gospel fun. Mi hamna kitu ambacho napenda kama mziki wa gospel wa kutoka Kenya. Ni mziki ambao hata Mwenyezi Mungu anisamehe, hata ukiingia club unaweza ukaupiga na mtu ukacheza. Umesoma. Kwa hiyo why not? Huwezi jua.
Ile vibe, yeah.
Yeah.
All right. I had the story kupitia story zangu ambazo nakaa like sometimes hivi nakuwa na research vitu.
Chezea wewe.
Hatari sana. You know I do my research. So there was a time pia wakati nafanya research najaribu kurecall nyuma.
Yeah. Ndio.
JMJ alikuwa judge wa Coca-Cola Popstar and by then alikuwa kama anakudisi hivi wakati yale mashindano yanaendelea.
Aha.
Yeah.
Aha.
And then sasa hivi mnafanya naye kazi sana. Sasa hivi mpo naye karibu sana.
Yeah. No, umetisha.
Ishawahi kutokea time unamkumbusha vitu kama hivyo kwamba mwanangu, lakini ulikuwa unanidisa sana, ulikuwa unanichana sana, even though sasa hivi tunafanya kazi pamoja, we are cool like that.
Tunafanya kazi pamoja lakini haimaanishi kwamba hanidis still.
Oh yeah. So bado naendelea kukuchana.
Bado ananichana. Bado ananichamba sana tu, bado ananichamba sana sana sana.
I like that. I like that.
Yani umenikumbusha mbali. Ndio, Master J alikuwa ni not a judge really, alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwepo kwenye panel ya timu ya Tanzania.
Oh yeah.
Alikuwepo pale kama producer,
Alikuwa kama mentor pia, ai?
kama mentor vile vile, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzoni kusema za kweli it was not easy. Alikuwa ananichenjia sana, tumelia sana, nimelia sana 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 sana. Kwa hiyo hao watu kwenye BSS it's nothing new to me, lakini kutokana na yeye kuwa mkweli vile and being hard on me ndo kumenifanya mi mwenyewe nikaze boot, umesoma, kumenifanya mi mwenyewe niwe a better artist, a better vocalist, kwa sababu mwanzoni challenge kubwa sana ilikuwa ndo hiyo kwamba yani alikuwa ananiambia vocally bado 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 bado, mi tayari bado, unaona.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye kuwa very hard on me ndo kumenifanya mimi leo Shaa kuwa msanii ambaye ni mimi leo, unaona.
Oh yeah.
Ni kama mzazi vile, ukilea mtoto lele mama obviously atakuangusha, lakini ukimlea with an iron fist hatakuangusha.
Yeah. Hata kuangusha, right? Eh. You already know, huh? Huh? Yeah. Back again.
Naiba.
You like that, huh? Yes, back again kwenye show like Bobby the Playlist. Niko na Shaa. Kisha bonyeza ngoma ya J Carpri Reverse It, bado ngoma zingine nne ni ngoma gani kutoka kwa wasanii gani na kwa nini? Yeah. Shaa, wakati unaniambia hapa ni kwamba unasubiri mtunzi mzuri aingie mwanze kufanya kazi za taarab and stuff like that.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa muda mrefu umekuwa unaandikiwa na wasanii ngoma zako nyingi sana. Ya kutunga mwenyewe ni issue au unaamua unapenda kwamba kila mtu aplay part yake, mwisho wa siku kazi iwe nzuri?
No. No, mimi nyimbo nyingi zangu 80% nimetunga mimi mwenyewe. Zamu yangu nimetunga mimi, Pambazuka nimetunga mimi, Shoga nimetunga mimi, Sina Penzi nimetunga mimi, Lava Lava nimetunga mimi.
Pambazuka, yeah. Promise.
Promise ndo wimbo wangu wa kwanza actually kutoa ambao umeandikwa na msanii mwingine ambaye ni Barnaba.
Barnaba Boy, yeah.
Unaona? Kwa hiyo nilivyojaribu hiyo system kuona kwamba kama inawezekana, why not? Sio kila siku mimi am inspired to write.
Yeah.
Sio kila sound mimi nitaiweza kuiandikia na kuitungia vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona sio vibaya kujaribu other writers. Barnaba ameniandikia nyimbo nyingi sana kadhaa ambazo bado hazijatoka. Even Quick Rocka. Quick Rocka ameniandikia nyimbo kadhaa.
Quick.
Kwenye Toba nimeandikiwa na Nyambizo.
Oh yeah.
Wimbo wa Sawa uliandikwa na Yamoto Band na Kayumba.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa nikijaribu kubadilisha badilisha writers, na ndio maana nimesema hata kwenye taarab nikipata mtunzi ambaye anaweza akaniweka mimi vizuri kwenye sound hiyo, why not?
Yeah.
Yeah, sijui kwa nini watu wana mind kuandikiwa wakati hata Mamtoni inatokea hiyo, hata mbele kwa mbele hivyo hivyo.
Nadhani hata mbele wanafanya. Kuna issue hapo kwenye kuhusiana na kuandikiwa. Wewe umetoa credit hapa kwa Barnaba, kwa Nyambizo, ya Moto Band, Quick Rocka and stuff like that.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadhi ya wasanii wanakuwa wanaminya hizo credits hawatoi.
Najua, sijui kwa nini.
Hey, you think why?
Kama Nyambizo ana hits nyingi sana, sema tu sitaki kumwanika kuanika wasanii kadhaa, lakini ni msanii ambaye kusema za kweli ni mtunzi ambaye ana hits nyingi sana, ila kwa bahati mbaya yani watu hawamtaji.
Oh yeah. Ila credits zake watu wameziweka chini ya uvungu.
Kwa hiyo sijui ndio ile kwamba wanataka kuonekana yani Kwamba yani wewe ni full msanii in the essence that you are a writer, a singer, a composer, a performer.
A performer.
You cannot be the jack of all trades, umesoma?
Yeah.
Kuna watu ambao wamepewa kipaji cha kuandika, kuna watu ambao wamepewa kipaji cha kutunga, kuna watu cha kuimba, unaona?
Cha kuimba vocal.
Kwa hiyo mi sijui kwa nini watu wengi wanakuwa hivyo, lakini like I said, na assume kwamba ni kutokana tu na kwamba ile wanataka uonekane kwamba wewe ni msanii complete full package, ndio maana hawatoi credit.
Yeah. Oh yeah. Yeah. Wakilisha ilikuwa ni kundi moja kali sana by then wakati inatoka, na ilikuwa na kitu tofauti, kila mtu alikuwa na kitu chake, was a perfect combo.
Ndio.
Shaa anapita katika chorus, anaimba R&B, Witness na Langa wanakuja wanachana, wanaua, it was crazy.
Very crazy.
Vitu gani ambavyo una miss kwa, of course, kwa Wakilisha na kwa Langa, RIP, RIP Langa?
Rest in peace Langa.
Yeah.
Kwangu mimi ninachomisi sana sana labda niseme kutokuwa peke yako, nikimaanisha kwamba ukiwa kwenye group mnagawana kazi.
Oh yeah.
Kwa hiyo tena nakumbuka kipindi hicho hata meneja wetu wa kipindi hicho Dani Kiondo alikuwa ananisaidia kuandika mistari.
Oh yeah.
Hata Witness alikuwa ananisaidia kuandika mistari, kutunga, hata Langa alikuwa ananiambia hapo usiimbe hivi, imba hivi. Kwa hiyo ilikuwa inanirahisishia mimi kazi kwamba tuko wengi. Ukiwa peke yako as a solo artist, kazi zote ni wewe, kwenye performing, kwenye nini.
Yeah.
Ukichemsha kwenye stage, all eyes on you. So kwamba watamwangalia huyu, watamwangalia huyu. Kwa hiyo hicho ndo ninachomiss haswa haswa, kwamba I wasn't alone. Ilikuwa ni mzigo ambao tulikuwa tumebeba watu yeah, it was a team effort.
It was a team, yani.
Tulikuwa tuko watu watatu. Hata kwenye stage ilikuwa nikichemsha ama nikizingua kuna mtu ananisave, we Langa ananisave ama Witness ananisave.
Kuna mtu ana backup. Yeah.
Umesoma? Hicho ndo ninachomiss sana sana sana.
Oh yeah, oh yeah. Yeah. Katika rappers ambao wapo ambao sasa hivi, do you think kuna rapper yote ametokea at least kuziba gap la Langa?
Haiwezekani.
Oh yeah.
Yeah, sidhani.
Langa was special, yeah.
Yeah, he was special. Langa is Langa. Ni sawa na uulize kama kuna mtu yote atatokea kuziba pengo la Tupac ama Biggie. Yani, yeah, don't go there.
Do not go there.
Unaona? Langa was Langa.
Yeah.
Langa was Langa. I'm not saying kwamba kuna ma MC wakali. I'm not saying kwamba hakutokuja kuwa na ma MC wakali zaidi, lakini Langa was Langa in his own level, in his own way.
Oh yeah.
Yeah.
Right about now nenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Narudia tena, in no particular order.
Oh yeah. I like that.
Na narudia tena kwamba ni kazi ambazo ni nyimbo ambazo kusema za kweli sasa hivi ndo ziko sana on my playlist. Sana sana.
Oh yes. Yeah.
Ningependa kuangusha Like That. What you gonna do like that?
Kwa nini?
Kawimbo katamu sana. Kawimbo katamu sana sana sana. Alafu sikutegemea kwamba after sound, yani kazi zake zilizopita nilizokuwa nazisikia nilikuwa naona kwamba ni afro pop sana sana, afro gospel. Ghafla tu amenipeleka huku. I love that.
Oh.
I love msanii yote ambaye anaweza akatake on a challenge na akaitendea haki.
Oh yeah.
Tambwe.
Hatari sana, you already know, eh? Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni Omari Tambwe, hold it down mpaka 8 kamili mchana kupitia 100.5 Times FM. Yes, ni kila Jumamosi, time ni 6 mpaka 8 mchana. Mastaa anadondoka kubonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao. And leo niko na Shaa, kisha bonyeza ngoma mbili. Actually, yes, bado ngoma tatu.
Yeah.
Ni ngoma gani na kwa nini? You gotta be right there. And of course na mastori kibao. Shaa, you've been kwenye game kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo like ukikaa hivi ukiwaza unaona like hii hatua hapa tumepiga, na vitu gani ambavyo pia ukikaa ukiwaza unaona like da, game mbona kama hapa tunaboa?
Tumerudi nyuma.
Eh.
Labda nigusie kwanza ambapo panaboa ni kwamba mziki sasa hivi umekuwa ni kama ulivyogusia bubble gum. Yani kisha utamu tu ushatema. Wakati kazi za kama hata nisiende mbali sana, kazi za just 5 years back, 5-7 years back, ni kazi ambazo hata 20 years from now bado zinaweza ukazicheza na bado zikawa on point. Nakumbuka weekend iliyopita nilikuwa kwenye event fulani, wakawa wanagonga old school, wakagonga mkasi, wakagonga waiter chupa nyingine, yani the place went crazy, unaona. Kwa hiyo mimi naona kama vile sound wise, mziki wise, quality inashuka, imeshuka kwenye baadhi ya wasanii.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kitu ambacho naona kwamba we've made a big step, a big move forward ni sasa hivi mziki umekuwa biashara.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Especially kwenye upande wa msanii.
Endorsement deals, nikimaanisha kuna endorsement deals unaweza ukajiuza online, unapata hela kupitia online from YouTube, from views and all that. Kwa hiyo kuna makampuni siku hizi you can become an ambassador and promote for them.
Na makampuni pia kuna mambo ya product placement zile, yeah.
Unaona, yeah. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni hatua kubwa sana, ni kitu ambacho kusema za kweli a couple of years back ukiwaita malejendari watakwambia kwamba it was not there. Mimi mwenyewe wakati naanza kazi ilikuwa it was not there. Kazi yangu ya kwanza mimi ya kupata endorsement ilikuwa ni like 3-4 years baada ya kuingia katika soko. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni it's a big big step kuona kwamba kampuni kubwa sasa hivi are also investing kwenye local talents.
Oh yeah.
Ndio.
Oh, so hiyo hapo ni step kubwa sana.
Sana. Sio kila siku mnawatumia hao wa nje tu. Unaona tangazo la kinywaji cha Bongo lakini unamuona Beyonce wakati unatakiwa kumuona Khadija Kopa, umenisoma?
Yeah.
Kwa hiyo I'm very happy kwamba sasa hivi kidogo kampuni kubwa zime recognize that na zimeona the value ya wasanii wa hapa nyumbani na ndio maana wanatumika sana sana sasa hivi.
Oh yes.
Ndio.
Kumekuwa na hii issue ya team za kwenye mziki and stuff like that. Wewe kama mmoja pia ya wasanii ambao you've been there.
Mi #TeamMaendeleo tu.
Wewe kama mmoja ya wasanii ambao you've been there, you think hizi team zina faida au zina hasara au ni aje ni aje?
Kwangu mimi kusema za kweli kuna positive na negative, nikimaanisha kwamba as far as local competition, kuwa na competition sio mbaya. Kwa hiyo the back and forth za timu huyu amsupport sijui kwamba mi ni timu huyu, mi sio timu huyu, locally is fine. Mi kwangu mimi naona inavuka mpaka pale ambapo when it becomes about the nation, kwamba wasanii fulani wakienda kupeperusha bendera yetu, kuiwakilisha nchi kwa ujumla.
Kuiwakilisha nchi. Yeah.
Sasa hapo ndo unaona kwamba it's not worth having teams, it's more worth having team maendeleo au team hata nje ipo hiyo, sijui Queen B, sijui nini nini. It comes with the market, lakini internationally pale mnapoanza kuwakilisha nchi, yani it's not that beneficial.
Yes, I like that. So right about now naenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye the playlist na kwa nini?
Okay, jina lake sijui kama nitalitamka vizuri, Bibinho De Gaucho, whatever. Jina lake siwezi kulitamka kusema za kweli, and I'm sorry I've butchered it.
Yeah.
Ila ni kazi ambayo nilikutana nayo tu randomly kwenye Instagram, nikaipenda sana, nikaitafuta, nikai download immediately. Wimbo unaitwa I Love You, ni ndomboro ya solo fulani hivi. Yaani ukisikia wimbo na hata usikatike hata kiuno, yani hata kidogo tu, there's something wrong with you.
Itakuwa kama ngoma kali uzifahamu, right?
Yeah.
All right. So let's listen to this one.
Tena nahisi wabongo wengi hawaujui, kwa hiyo ndo nautambulisha kwao.
You already know, huh?
Yeah. Eh.
Tambwe.
What up, what up, my people? It's your boy Wizkid, and I'm chilling right here with Lil Ommy on Times 100.5 FM.
You already know. Wizkid is chilling with me. Boys and girls, ladies and gentlemen, I got Shaa. Yes, kishabonyeza ngoma tatu kwenye show la Kibabe the playlist. All right, ni tatu, yeah?
Yeah.
Yes, bado ngoma mbili na kwa nini? So ataanza kuzishare hizo before tuanze kusikia ngoma zingine ambazo Shaa anazikubali. Niliwahi kusikia kwamba unapenda sana kufuatilia akaunti ya mtoto wa Diamond, Tiffah. Kwa nini?
She makes me forget about my problems.
Yeah.
Yani unajua kuna kwenye social media siku hizi kuna so many people ambao ni mabullies. Social bullies. Mtu tu labda hajapata siku hiyo kaamka na wewe, sijui atakusema kuhusu nywele zako, kuhusu meno yako, kuhusu pua yako, anything just to make themselves feel better.
Anything.
Kwa mimi when that happens, mtu akiamka na mimi niko kwenye mood off, immediately naenda kwenye page ya Tiffah pale, anani relax kwamba kama Tiffah tu mtoto mdogo wanampiga hivyo mawe, sembuse mimi mtu mzima.
Oh, yeah.
Unaona? Kwa hiyo Tiffah is more like my positive energy. I feed off her positive energy, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo either naingia kwa Tiffah, saa nyingine naingia kwa Queen B, Beyonce. Hizo account mbili ndo kidogo huwa they put me back in line kwamba look at the bigger picture, stop looking at these small cockroaches.
Vitu vidogo vidogo, yeah.
Eh.
All right, I like that. Hivi karibuni umekuwa unafanya sana kazi na producers wengine wa nje.
Wa nje.
Yeah. All right, you already know.
Kuna mtu, I don't know what is the problem.
You already know. No.
I already What is the problem?
No, you're ready. No, it's not a problem.
It's not a problem for you, true, eh?
It's not a problem. Yeah.
Kuna watu, kuna a few people wamemind.
Lakini I just want to find out. I just want to find out like reason gani ambayo inakufanya usifanye MJ ambapo kuna producers pia unafanya nje.
Yeah. Kwa pale MJ nimefanya kazi nyingi sana. Nimeshafanya kazi na Marco nyingi, karibu over 20 songs. Unaona, hivi karibuni nimekuwa nikifanya kazi na Daxo. Nishafanya kazi na Lama, nishafanya kazi na Shirko, Enrico, unaona. Kwa hiyo nimefanya kazi na maproducers wengi wa locally, lakini vile vile kuna maproducer wa nje ambao wamenigusia kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Kama producer wa Lava Lava ni Mkenya anayeishi Marekani.
Yeah.
Producer wa Toba ni Nigeria anaishi Nigeria. Kwa hiyo ni ile tu kwamba imetokea tu kwamba kuna kazi nimeisikia, kama hii kazi tulioipiga ya anaitwa nani ehe, nikauliza huyo producer ni nani, unaona.
Korede Bello. Yeah.
Kwa hiyo vile vile huwa naangalia kwamba kama ni producer ambaye amenigusa na naamini kwamba tunaweza tukafanya kazi one way or another, I look for them.
Why not?
Why not? Tena you'll be surprised, it's actually cheaper kufanya kazi na producer wa nje than kufanya kazi na producer wa local.
Oh yeah. Don't tell me.
Trust, it's way cheaper kufanya kazi na producer wa nje kuliko kufanya kazi na producer wa Bongo.
Oh yeah? Oh yeah?
Yeah, yani wao wana fix fee, alafu as long as huo wimbo hautumiki kimauzo ama nini, yani ni makubaliano fulani tu, unaweza ukatumia hata dola 200 300 umemaliza.
Hey bane, don't tell me.
Trust me, unaona.
Oh yeah?
Whereas hapa nyumbani kwanza mpaka umpate Marco sasa hivi sinasikia milioni 5 Marco Chali. Sasa hiyo si video hiyo.
Oh yeah. Unachojaribu kuniambia ni kwamba producers wa Bongo wanapochaji hivyo.
Navyosema kwamba is cheaper, namaanisha kwamba umenunua beat, yani kama umerent beat ya huyo producer, hapo bado hujafanya mixing, hujafanya mastering.
Eh. Oh yeah.
Kwa hiyo it's cheaper kwamba kwenye malipo ya kutengeneza beat.
Oh yeah. Kutengeneza beat. Oh yeah.
Lakini in general mpaka umalize kazi nzima ni sawa tu na hapa nyumbani, kwa sababu hapa bado hujapeleka mixing, mastering. Kwa Marco ni kwamba yeye ndo kila kitu, yeye ndo beatmaker, yeye ndo sound engineer na mix na kumaster, unaona.
Oh yeah.
Whereas maproducer wa online ni kwamba wao wanauza beat, wao wananunua beat. Kwa hiyo in a way sio maproducer, ni mabeatmaker. Unanunua beat, unarekodi, alafu unatafuta mtu sasa wa kumix na kumaster, ambayo vile vile ina gharama zake.
Oh yeah. Uliniambia hapa mwanzo kuna ngoma ushawahi kuziandika wewe mwenyewe, right?
Ndio.
Ni ngoma gani ambayo uliwahi kuandika kwako ilikuwa ni kama true story iliwahi kukutokea ukaamua kuiweka kwenye ngoma? Eh.
Kuna nyimbo kadha wa kadha ambazo nimeziandika ambazo hazijatoka, ambayo kwangu mimi ilikuwa ni yani asilimia kubwa ya hizo kazi ni true story, ni true stories.
Yeah.
Either imenigusa mimi directly ama imemgusa mtu wangu karibu, a friend, a relative. Lakini wimbo ambao watu wanafikiria kwamba ni true story sana sana nimeipata sana hiyo ni wimbo wa Shoga.
Unaiweka kwenye ngoma.
Wimbo wa Shoga sio true story, ni issue tu ambazo tulikuwa tumekaa siku moja tunapiga mbili tatu tukaanza kuzungumzia mashoga masnitch, unaona.
Yeah. Yeah.
Ndo nikasema mbona hiyo kazi, huo wimbo hapo, nikaingia studio tukaandika, nikarekodi, kazi ikatoka.
Oh yeah.
Lakini mpaka sasa leo hii kusema za kweli hakuna kazi ambayo inazungumzia specifically issue zangu mimi binafsi. Na hisi ni kwa sababu mimi ni I'm very private. My personal life is my personal life. Sara wa nyumbani ni Sara wa nyumbani na Shaa ni Shaa.
Oh yeah.
Ndio maana hata kwenye kazi najaribu kuseparate the two.
Oh yeah, I like that. Video yako ya Sugua Gaga ni moja kati ya video ambayo ilikuwa ni video ambayo imeongoza kutazamwa sana.
Yeah.
Imepiga mpaka milioni 20 hivi plus na ilifanyika papa locally.
Yeah. Ndio.
Hivi karibuni tumeona wasanii wengi wanadondoka SA Afrika Kusini kwenda kufanya videos. Na pia tumeona ushahidi hata zinazofanyika huko haziwi na viewers wengi kiivo.
Ndio. Yeah.
Kwenda kufanya kule viewers sio sababu au kitu gani ambacho kinatazamwa kwenda kufanya kule wakati za hapa hapa Bongo zinaweza zikapiga viewers mpaka milioni 20 plus.
Kufanya kazi nje haimaanishi kwamba kazi yako ndo you're guaranteed utapata hits nyingi on YouTube.
Oh yeah.
Fanya mimi ninavyoangalia, kama mimi video zangu ambazo nimefanya nje, my focus wasn't YouTube. My focus was kwamba wimbo wangu, kazi yangu ipigwe kwenye stations kubwa ambazo wanakuaga na vigezo na masharti fulani vinazingatiwa, ambapo hapo mwanzoni kama kazi ya Sugua Gaga ilikataliwa kwenye hizo station kubwa.
Vinazingatiwa.
Unaona kwamba quality sio sijui nini nini, excuses yada yada kibao.
Yada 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 XYZ da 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 da.
Lakini kwenye YouTube wananchi wakapenda kutokana na wimbo wenyewe na hisi na uhalisia wa sound yenyewe.
Oh yeah.
Lakini kwenye kufanya kazi internationally nje South Africa wapi, Sidhani kama wasanii wengi huwa wanaangalia views, huwa tu wanaangalia kwamba wawe na kazi ambayo ni quality fulani, kwamba hata sehemu yoyote ile inaweza ikakubalika, ikapigwa na kukuza soko lao kimziki. Ndio mimi ninavyoangalia hivyo kwamba usipoteze mamilioni na kushuti nje ukitegemea kwamba viewers.
Oh yeah. Viewers.
No, don't do that. Kuna nyimbo you'll be surprised. Hamna watu ambao wana views nyingi kama Offside Trick.
Oh yeah.
Naona wana views nyingi sana kwenye YouTube, lakini wewe mara mwisho umewasikia lini?
Za hatari.
Unaona? Kwa hiyo it's not about the video.
Yeah.
On YouTube it's not about the video. It's mostly about uhalisia, the sound kuwa unique, kuwa different. That's what I believe.
All right. Una drop mdundo gani right now tena kwenye the playlist?
Kwenye the playlist ngoja nidondoke na kazi mpya ya Darassa inaitwa Muziki. Hii kazi imetoka tu nikaisikiliza immediately, I fell in love.
Oh yeah.
Unaona? Hii ni kazi ya pili ya Darassa ambayo kusema za kweli mimi kama Shaa nimejikuta ni shabiki.
Oh yeah.
Unaona? So tena the fact that amefanya kazi na Ben Pol, ingawa Ben Pol umetuibia, Ben Pol kaimba yani kidogo umetuibia.
Arudishe kiingilio, eh?
Namzimia sana sana Ben Pol. Kwa hiyo nilivyoona kwamba Darassa featuring Ben Pol nikajua hii kazi lazima itakuwa it's a nice fusion and hawajaniangusha.
It's a nice fusion, eh? Na ndio maana tumepata mziki mzuri.
Yeah. Naweza kuongeza.
Alright, bado moja. Before tujaenda kuisikia hiyo hapo ngoma, ngoma yako ya Sawa, ulipromise kwamba ngoma yako ya Sawa ambayo ishawahi kutoa ngoma ya Promise, ulipromise kwamba zitatoka video mbili, alright?
Ndio. Yeah.
Moja ni Justin Campos, nyingine ni Nick Diesel.
Na nyingine ni yeah.
Unaangalia market ya nje na nyingine ni market ya local, something like that.
Yes, that was the focus. Actually, the focus was with Justin Campos, the focus was market ya nje, lakini idea ya dance video is not more for locally. Idea ya dance video ilikuja more like yeah, at UK.
UK. Au wapi huko? Make UK ndo naonaga wanafanyaga ile ma flash mob ya.
Wala ni hapa hapa. Ni hapa hapa, everything locally, madancer wa hapa hapa, director wa hapa hapa. Idea ya dance video ilikuja tu kwamba nilipiga interview kadhaa, watu wakaniuliza sasa mauno ya Sawa ndo yakoje? Nikasema mauno ya Sawa ni yale ya polepole ya ndombolo ya solo, yani yale ya kiutu uzima. Ndo that's where the dance video came from.
Oh yeah.
Yeah. Na mipango ya kuzitoa bado ipo.
Okay.
Inshallah before the year ends, man. I know,
Delay imekuwepo.
delay imekuwepo na delay ipo kutokana tu na mambo yangu mimi mwenyewe personally, binafsi kama Sara.
Oh yeah.
It got nothing to do with Shaa.
So before mwaka hujaisha tutakuja
Na toka day one nimekuwa siku hizi nikisema kwamba unataka kumfanya Mwenyezi Mungu acheke, mwambie mipango yako. Unaona? Wewe unaweza ukawa umepanga kwamba January, February mimi nafanya hiki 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 hiki, alafu Mwenyezi Mungu anakuja na kuthrow bonge la curveball wewe mwenyewe hata ukutegemea. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasemaga tu inshallah, lakini hiyo ndo mipango yenyewe na nimeiombea sana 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 sana.
inshallah.
Kwa hiyo naamini kwamba itakamilika.
Oh yes. Najua umeshakutana na comments nyingi kutoka kwa fans. You still get fans and una fan base kubwa sana.
Ndio.
Moja kati ya wasanii ambao wana fan base kubwa sana.
Ndio.
Kama ushakutana na hizi comment, uliwahi kufanya collab na Redsan na mashabiki wako wanakuwa na kiu ya kutaka kumuona Shaa akitaka kufanya pia collab na wasanii wengine.
Ndio. Ya ile sound, I know. I know. Ndio.
Ulikutana na Chidinma kwenye Coke Studio and then kuna na Azizi lakini hazijatokea.
Ndio.
What's up?
Ndio. Ni mipango tu walai tena. Kolabo nimefanya kadha wa kadha, ila sema tu inakuwa inafika wakati kwamba tukikaa kwenye kikao, haya kazi gani ifuate, inatokea tu kwamba kazi inayofuata it's not kazi ya kolabo. Alafu tisa ile kuzingatia msanii ratiba yake ikoje.
Yeah.
Unaona, mtu kama Yemi Alade ni mtu ambaye ilikuwa tufanye kolabo to shoot video, ila sema sasa mipango sasa, unaona, mara mnaongea okay, let's meet in February, okay, let's meet in May, I mean, in May, okay, tukutane September, okay, tukutane November. Kwa hiyo yani ukifanya kolabo it's such a headache, especially kama ni msanii ambaye vile vile yuko busy sana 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 sana.
Inazidi kusogea.
Ndio maana nimekuwa nikistick more with kazi ambazo niko mimi peke yangu, it's easier, simple, kitoa imetoka. Lakini haimaanishi kwamba hamna collabos, na wala haimaanishi kwamba my fans wasitegemee another collabo.
Oh yeah.
Actually, the next song after Sawa is a collabo. So yeah.
Oh yeah. So vitu vinakuja kwa happen. I like that.
Yeah.
Nilikuwa nafanya the playlist na Ruby like 3 2 Sio two, like 3-4 weeks ago.
Okay.
Mtazamo wake ulikuwa ni kwamba wasanii wa kike kama hawashirikiani hivi. What do you think? Hawapeani support kama wasanii wa kiume?
Not me. I mean, you may notice it's true. There's very few collabos between wasanii wa kike wa hapa nyumbani than upande wa wanaume. Upande wangu mimi is just the right song. Like kama mpaka leo hii, yani mi na Vanessa bado, we're still looking for the right song.
Oh yeah?
Na kitu ambacho mimi sipendi ni kufosisha na kulazimisha kwamba the hype is there. Do a song with this person. Do it, do it, do it, do it. Alafu unaishia kufanya kitu kinaishia kuwa bubble gum.
Oh yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nataka nikifanya collabo inshallah na msanii mwingine wa kike iwe ni collabo ambayo inaweza ikasimama on that level, on the international level, sio tu locally.
Oh yeah.
Kwangu mimi ndo mtazamo wangu. Na kuna wasanii wawili wa kike nimefanya nao kazi ambazo hazijatoka, inshallah Mwenyezi Mungu anipe uhai na afya, zitatoka.
Yeah.
Lakini vile vile I understand where Ruby is coming from. Yani hakuna support kubwa sana between wasanii wa kike nini nini. I don't know why, man. I really don't know why.
No.
Sijui ndio hiyo kuwa watoto wa kike kwamba mwenzako akikuzidi leso wigi basi problem.
Yanabakia kuwa maswali haya. Alright. Shaa, kabla hajaenda kubonyeza ngoma ya mwisho kwenye the playlist. Leo bwana sikupigi maswali ya yes no wala sikupigi chagua moja.
Leo unanipiga nini?
Leo nakupiga abbreviation leo. Nataka unifanyie kirefu cha haya maneno yafuatayo.
No, sitaki.
Majina yafuatayo, maneno and stuff like that. Tunaanza na kirefu cha AY.
No. Ambwene Yesaya.
Tunakuja na kirefu cha JPM.
PM.
Yeah.
John Pombe Magufuli.
You got it right though.
Nikafikiria msanii gani anaitwa JPM. Unaona akili za wasanii.
Oh yeah.
Immediately nimeenda kwenye msanii.
All right, BPM.
BPM.
PM. You know, M. Inahusiana na mziki hiyo.
BPM. I have no idea.
You should Google that.
I should Google that, eh?
Yeah, MTV.
I have no idea.
Music Television.
Oh, music, television, whatever.
Oh. BET.
Black Entertainment Television, you see? I know my people.
Soweto.
Soweto, Soweto as a place.
Yeah. In abbreviation ile.
Oh, I have no idea.
Oh yeah?
Yeah.
Southwest Township.
Ah, Southwest, okay.
Yeah. CNN.
Unaona leo unanifundisha.
CNN.
Da, CNN afu nimekuwa nikiitazama mwenzangu. Kwa nini nahangaika wakati hapa nina Google? Hebu ngoja kwanza.
Sasa hiyo utakuwa umeshakosa hiyo, yes. Cable News Network.
Cable, okay.
Yes, BBC.
British Broadcasting Network, right?
Corporation.
Corporation. Okay.
Oh yes, Afrima. Ile ya single M.
Afrima single, hiyo ndo kabisa yani umenipeleka mbali.
All Africa Music Award.
Well, I sucked at that game, unaona eh? I suck and I knew I would suck, nilikwambia.
All right, so right about now nenda unamaliza na mdundo gani wa mwisho kwenye show la Kibabe the Playlist, and if there's anything you want to share.
Mdundo wangu wa mwisho ni kutoka Bruno, kwa Bruno Mars, my brother from another mother.
Oh yeah? Oh yeah.
24 Karat Magic. Yani huu wimbo umetoka tu leo. Nimesikia tu kwamba there's a new song by Bruno Mars. Nimeingia online, tafuta, download it. Album imetoka tu, nimeingia online, nunua, have it. So I'm obsessed with Bruno Mars. Anything that Bruno Mars does, yani hata, yani yeah, nimenunua clean.
Umenunua? I like that. You're a big fan.
I'm a big, big, big fan, especially sound yake ya sasa hivi ya funk. It takes me back. It takes me back to muziki ambayo my sisters, my brother walikuwa wanasikiliza sikiliza sana.
Like ulipokuwa unakuwa, eh?
Yeah.
All right, before tuende kusikia Bruno Mars, huyu ni msanii ambaye hivi juzi juzi tu ameuza tiketi milioni 1 ndani ya siku moja kwenye ziara yake ya 24K Magic World Tour.
Yeah.
Ndani ya siku moja, imagine, tiketi milioni 1.
Ndani ya siku moja, yeah. Yeah.
Shaa, anything you wanna share?
I just want to thank you, man. Asante sana.
Karibu.
Finally, kama ulivyosema, finally.
Yeah.
Tumekuwa tukizungumza, Mwenyezi Mungu alikuwa anatucheka tu, umeona eh?
Tunapanga mipango.
Anatucheka tu. Ah, mnapanga subirini. Eh. So asante sana for having me. This was fun.
You're welcome.
This was a good way to kick off my Saturday.
Yeah.
Na actually shukran za dhati haswa ziende kwa all my fans. My fans have been very patient. I have very loving and very Patient fans. So asanteni sana, so much love.
Fans, yes, out there.
Asanteni sana, I'm feeling the love. My fans kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, hadi wa ma Snapchat na waonaga. Asanteni sana for the love and support. It's been an amazing year. Nategemea kwamba nitaimaliza on a high note na tutaanza on an even higher note. Inshallah.
Inshallah.
Niaje ni vipi, it's your girl Shaa, Malkia wa Uswazi ndani ya The Playlist Times FM with my boy Lil Ommy. Interview ilienda vizuri sana sana sana. I normally vibe well with Lil Ommy, so obviously interview ilienda smooth. Nachopendaga kuhusu Ommy ni kwamba ananiulizaga vitu ambavyo huwa siulizwi kawaida. Maswali yanakuaga yale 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 yale, lini unatoa kazi nyingine, everything else outside that. Na cha zaidi nilichopenda ni hiyo ku name my top 5 songs za sasa hivi, na in no particular order, najirudia tena, sio kwamba kuna number 1 2 3 4 5, hapana. Ni nyimbo ambazo kusema za kweli kwa sasa hivi ziko kwenye playlist yangu, the playlist yangu ya gari nyumbani, nazisikiliza sana sana sana. Out of kama nyimbo 30 hivi, I had to pick 5. Yeah, so that was my top 5. That was me on the playlist ndani ya Times FM. Thank you so much, Lil Ommy, for having me.
The Playlist.